Bila shaka tuko sawa na tusikilize kutoka kwa Champez.
Asalamu alaikum. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mnaitikia salamu kama bado niko Uingereza bwana, niko nyumbani. Nataka kusikia sauti bwana. Awali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mjuzi na mwingi wa rehma na juu ya kila kitu. Kwa unyenyekevu mkubwa kabisa napenda kuwashukuru wanahabari wote mliokusanyika hapa kwa mapenzi yenu, kwa nafasi zenu, kwa wakati wenu. Nasema asante sana kwa kuja kunisikiliza. Tunao mengi ya kuzungumza leo, lakini kubwa lililotuleta hapa ni boxing tour ambayo ameeleza mkurugenzi hapa. Mwakinyo Pros, Mwakinyo Boxing Promotion, ambayo haiko rasmi bado, lakini ni makubaliano ya kampuni mbili ambazo zitakuwa zinafanya kazi kwa dhamira moja ya kukuza na kusapoti mchezo wa boxing Tanzania katika namna tofauti ambayo watu wameizoea. Na furaha kwa mwanamsemo mkurugenzi kunipa nafasi ya kuja katika namna nyingine tofauti ambayo watu wamezoeleka nazo nyuma, lakini pia kuyachukulia maono yangu na management yangu pamoja na maono yake kuzalisha hichi ambacho kitakwenda kutokea, ambacho tunaamini msingi wake ni sisi, lakini baadaye kinaweza kuwa bora zaidi, na kupitia nguvu ya serikali ambayo tunayo sasa na Commission ya Boxing Tanzania madhubuti kabisa kwa usimamizi wao, tunaamini kushirikiana sisi na wao tunaweza kufanya jambo kubwa. Lakini pia napenda sana nipongeze serikali ya Zanzibar kwa uamuzi wao waliochukua wa busara kuruhusu ngumi kupiganwa Zanzibar, Tanzania visiwani, sio sawa na miaka ya nyuma. Mimi kama boxer mwenye nafasi ya pekee Tanzania nilikuwa mstari wa mbele sana kuomba Mungu siku moja nipate nafasi ya kukutana na viongozi wa Zanzibar, ambapo nilianza kwa ngazi ya mkuu wa mkoa na nikafika kwa waziri wa michezo Mheshimiwa Tabia Mwita, na nikafikisha dhamira yangu ya kuomba serikali wafungue mchezo wa boxing, kwa sababu Zanzibar kuna vijana wengi wana vipaji, wana uwezo, lakini walikuwa wanakosa nafasi kwa sababu watu wote walikuwa wanategemea bara, ambapo huko nako kuna maboksa wengi nao wanahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, japo kwa macho ya kibinadamu tulikuwa tunaona kama Zanzibar wanayo nafasi kubwa kwa sababu ya wageni wengi ambao wanapata. Watu wengi wa michezo wakubwa wanafika kule, lakini hakuna boxing. Kwa hiyo watu wanakuwa wengi ajira yao ni boxing, lakini haiwanufaishi kutokana na misingi ambayo imewekwa na serikali. Lakini walilahi alhamdu, Mwenyezi Mungu amelipokelea hili letu, akalifikisha kwao, akalainisha mioyo yao na limekubalika hilo. Kwa hivyo mimi kama mmoja katika wengi ambao walikuwa nafasi ya mbele kuliombea hilo liwezekane, na furaha ya kusema nawashukuru sana, nawapongeza sana. Lakini kama nilivyokuwa mstari wa mbele kuiomba serikali ya Zanzibar iruhusu boxing kupiganwa pale, ndivyo ambavyo niko mstari wa mbele kutamani nipigane pale na mtu yoyote, lakini katika kuhamasisha na kuwapa nafasi vijana wa Zanzibar kuionyesha serikali yao, kumuonyesha rais wao kwamba kuna hazina ambayo inaweza kuitangaza Zanzibar mbali na vivutio ambavyo viko pale. Asanteni sana.
Asante sana Champez. Umeeleweka mzee wangu. Bila shaka maswali mengi ya waandishi yatakuwa hili pambano ambalo amesema mkurugenzi Ramadhani Msemo litaenda mkoani, itakuwa Zanzibar ama wapi? Tusubiri jamani, tutafahamu mengi ambayo yanakuja hivi sasa. Hii ni Net Vibe Promotion. Sasa lazima tupate baraka kutoka kwa shirikisho, baraza lenyewe. Sasa baraka hizi tunazipata wapi? Tunaye hapa Katibu wa TPBRC, shirikisho la mchezo wa masumbwi nchini, Yahya Poli, naye atakuja kutia maneno hapa kwa ajili ya kuweka baraka zake. Jambo kubwa na vitu vikubwa, tunakwenda kihalali kabisa, mambo yanakwenda sawa kisawia, na tutatoa nafasi na fursa ya waandishi kuweza kuuliza maswali. Wacha tupate tuone baraka za shirikisho la masumbwi linasemaje kuhusiana na jambo hili. Boxing Tour na support kile ambacho mama anakifanya kuajiri vijana, lakini pia kuendeleza michezo ambayo ni ajira pia na ni fursa kwa Watanzania. Huyu hapa Yahya Poli.
Habari za mchana. Habari za mchana.
Salama kabisa.
Natumai wote tuko vizuri na nina furaha kwamba mkutano wetu ni kweli wa waandishi wa habari, manake tumezungukwa na vyombo vingi vya habari. Pole kwa safari.
Asante sana.
Anyways, mimi sina maneno mengi sana, lakini nitasema kuhusu NetVibe na Boxing Tour ambayo wanatarajia kuifanya hivi karibuni. Kama ambavyo Champez amezungumza na alivyozungumza pia Bwana Ramadhani Msemo, mkurugenzi wa NetVibe. Sisi kama commission kwanza tunawapongeza Mwakinyo Pros na NetVibe kwa kuwa na wazo la kufanya utalii kwa kupitia boxing, kwa sababu tumeona kwa takriban miaka mingi eneo la michezo halitoi kipaumbele sana kwenye kutangaza utalii wa Tanzania, na hata ilipotokea sina kumbukumbu kwamba boxing imewahi kutumika kutangaza utalii, ila nafahamu kuna mabondia waliwahi kusafiri kwenda mbuga za wanyama na nini, lakini ile industry kwa maana ya industry sidhani. Kwa hiyo it's a first time ever, na niwapongeze kwa kuwaza hivi, na hii ni kwa sababu kama alivyosema Bwana Msemo, boxing ni mchezo ambao unapendwa. Mimi naamini unapendwa kuliko michezo mingine yote kwa mifano tulionayo.
Swadakta.
Kwa hiyo kwa kuweza kuupa mchezo wa boxing, especially professional boxing, kipaumbele, na kwa bondia mwenye kaliba kama ya Mwakinyo kuwa sehemu ya uzinduzi wa project ya boxing tour, tunaamini ni sehemu muafaka kabisa katika kukuza mchezo, lakini pia kuutangaza utalii wa Tanzania, na hii project itakuwa ni mchango wa boxing industry katika kuutangaza utalii wa Tanzania. Na nitoe chagizo kama katibu wa kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania kwa Wizara ya Michezo, kwa Wizara ya Utalii, wizara inayohusika na masuala ya vijana, kuwa sehemu ya mradi huu. Ni waombe na wahusika wajaribu kuona namna ambavyo hizi mamlaka za kiserikali ambazo zinagusa moja kwa moja maeneo ya utalii washiriki pia kwa namna ya kufanya project iwe ni pana, lakini iwe ni holistic kwa maana ya watu wote ambao wanahusika, mamlaka zinazohusika zinashiriki.
Niongee naye huyo jamaa, niongee naye huyo aliyetuonyesha swala aliyetuonyesha sasa hivi.
Niseme asante sana kwa NetVibe Promotion na Mwakinyo Pros kwa kuja na idea ambayo imezaa project hii, na sisi kama commission tunawaunga mkono kwa kila hatua wanayopita, na milango iko wazi wakati wowote. Tuko tayari kukaa nao pamoja na serikali na wadau wengine katika kuhakikisha kwamba project hii inafanyika kwa kadri ambavyo imepangwa. Asanteni sana.
Asante sana Yahya Poli. Chagizo.